Tujifunze nguvu ya kufanya jambo moja kwa muda mrefu. Kwa Kiingereza unasema power of focus. Mtu yoyote ambaye anataka kufika juu kwenye eneo lake, nikisema eneo lako maana yake kitu unachokifanya kwenye maisha. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni fundi, wewe umeajiriwa. Yoyote ambaye anataka kufanikiwa kwenye eneo lake lazima awe na nguvu ya kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu sana. Awe na uvumilivu wa kufanya kitu fulani kwa miaka mingi ili kiweze kuleta matokeo. Tatizo la watu wengi wenye akili huwa wanafeli kwenye maisha kwa sababu wanajikita kwenye vitu vingi na wajikiti kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa una uwezo, una elimu, una maarifa, una ujuzi, lakini kama hujachagua kitu kimoja cha kufanya kwenye maisha yako, unaweza ukafeli mapema sana, tofauti na mtu ambaye ameshachagua kitu kimoja cha kufanya. Ndio maana sio kila ambaye amesoma sana ndio anafanikiwa sana. Sio kila mwenye mtaji mkubwa ndio atafanikiwa sana kwenye biashara. Mtu ambaye amechagua kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu huwa ni rahisi sana kufanikiwa, tofauti na mtu ambaye anafanya vitu vingi. Ndio maana kuna watu walifeli shuleni, si tukafaulu, uliwaacha kule shuleni, wewe ukafaulu, wao wakafeli. Tangu wamefeli wanajua wanachagua kitu kimoja tu cha kufanya. Na leo wamefika mbali kuliko wewe ambao ulikuwa unajaribu kufanya mambo mengi sana kwenye maisha yako. Kwa nguvu ya kufanya kitu kimoja. Tunapoingia kwenye mwezi wa kujifunza, chagua kitu gani ambacho unataka uweke nguvu zako. Sasa focus ni nini? Focus maana yake ndio hiyo nguvu ya kufanya kitu kimoja. Focus ni nini? Jambo la kwanza, maana ya focus ni kuchagua eneo moja au kitu kimoja kwenye maisha yako ambacho unatumia rasilimali zako zote kukifanya. Ni kuchagua kitu kimoja au eneo moja la maisha yako ambapo unawekeza rasilimali zako zote kwenye jambo hilo. Kwa unasema mimi nimeamua kufanya biashara, rasilimali zangu zote nitaziweka kwenye biashara. Rasilimali maana yake ni muda wako. Hutatumia muda wako kufanya mambo mengine. Muda wako wote unawekeza kwenye jambo hilo. Rasilimali maana yake ni nguvu zako. Hutatumia nguvu zako kufanya jambo lingine. Nguvu zako zote unazielekeza kwenye jambo hilo. Rasilimali maana yake pesa zako. Hautumii pesa zako kufanyia vitu vingine. Unaamua kila pesa nitakayopata nawekeza kwenye jambo hili, kwa sababu ndio eneo ambalo umelichagua kuelekeza nguvu zako. Kwa focus maana yake kuchagua jambo moja ambalo unaamua kulifanya kwenye maisha yako. Jambo la pili, tunapozungumza kufanya jambo moja au kufanya jambo moja kwa muda mrefu, focus maana yake nini? Ni kutovutiwa na kitu kingine chochote isipokuwa ulichokichagua. Kutovutiwa na kitu kingine chochote isipokuwa kile ulichokichagua. Maana wewe hamna kitu kingine kinachokufurahisha isipokuwa ambacho umekichagua. Huyo ndo mtu mwenye focus. Ndio mtu ambaye amechagua jambo moja. Kitu kingine chochote ambacho sio ulichokusudia kukitaka wewe kwenye maisha yako kwa wakati huo hakina maana kwenye maisha yako. Hiyo ndio focus. Na watu wanaofanikiwa ndio wako namna hiyo. Avutiwi na kitu kingine chochote isipokuwa kile ambacho yeye amechagua kukifanya kwa wakati huo. Tatu, focus au kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu maana yake ni kuacha vitu vingine vyote na kufanya kitu kimoja. Ni kuacha vitu vingine vyote na kufanya kitu kimoja. Kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe mtu wa namna hiyo. Hakuna mtu anayetaka vyote kwenye maisha akafika mbali. Lazima uchague kuacha vingine vyote, uchague kitu kimoja. Hakuna mtu anayetaka vyote kwenye maisha akafika mbali. Lazima uchague kuacha vingine vyote, uchague kitu kimoja. Inawezekana unaweza kufanya vingi, lakini lazima uchague kimoja ili ukijenge, kwa sababu kinahitaji uwekezaji wa kutosha. Namba 4, focus ni nini? Ni kuacha kuwa mtu wa kurandaranda au wa kurukaruka. Kuacha kuwa mtu wa kurukaruka. Maana yake unakuwepo sehemu kwa sababu maalum. Acha kuwa kwenye kila group. Kila group upo.
Grupu la wachonga vitanda upo. Grupu la kilimo upo na una shamba. Grupu la Yanga upo. Grupu la uza majeneza upo. Una mpango gani wewe mwenzetu? Kuacha kuwa mtu wa kila kitu, chagua mahali unapostahili kuwepo na uwepo hapo. Namba 5, focus. Maana yake nini? Maana yake ni kutochukua kila fursa iliyo nzuri, bali kuchukua fursa iliyo sahihi kwako. Kuto kuchukua kila fursa iliyo nzuri, bali kuchukua fursa iliyo sahihi. Sio kila fursa nzuri ni kwa ajili yako. Utapotea. Unatumia tu fursa zilizo sahihi. Sio kila fursa inayokuja kwako ni ya kwako. Kuna fursa zinakuja kwako kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo sio tu fursa nzuri. Kuna watu kila fursa nzuri wanataka wahusike. Akiambiwa tu kuna fursa fulani anataka kuhusika, kuna zingine Mungu anakusaidia kuzijua ili wasaidie watu wengine. Sio kila fursa inayotokea ni kwa ajili yako. Focus kwenye fursa ambazo zinaendana na unakoelekea. Unapozingatia au unapofanya kitu kimoja kwa muda mrefu unapata faida gani? Kuna faida zifuatazo. Faida ya kwanza, inakusaidia kufanikiwa kwa kasi. Unapofanya kitu kimoja bila kuyumbishwa, bila kuachaacha, bila kuchanganya changanya, inakusaidia kufanya vitu kwa kasi. Watu ambao wameweka nguvu zao mahali pamoja, wameweka rasilimali zao mahali pamoja, hata kama wana rasilimali chache, lakini watapata matokeo makubwa kuliko watu wenye rasilimali nyingi lakini wanatapanya nguvu zao. Unapoweka nguvu zako mahali pamoja, inakupa speed, inakupa kasi kupata kitu kwa muda mfupi. Watu wengi wanachelewa sana kupata matokeo kwa sababu hawafanyi kitu kimoja kwa muda mrefu ili wapate kasi. Wakati nafundishwa kuendesha gari, mwalimu wangu aliniambia kwa natumia manyo, gari ya kuweka na gia. So akaniambia kila wakati nilikuwa nataka kubadilisha gia, ilikuwa lazima niangalie kabla sijabadilisha gia, naangalia. Akaniambia ukifanya hivyo utapata ajali. Focus yako inatakiwa iwe wapi? Mbele. Badilisha hivyo, kariri tu kwamba hapa ndo namba moja, hapa wewe utajua mwenyewe, lakini hakuna kuangalia. Na nilikuwa naona kama vile ananionea, sasa sema nitajuaje? Lakini baadaye nilimuelewa. Kwa sababu huwezi, uko kwenye mwendo kasi katikati ya barabara, unataka kubadilisha uangalie, utagongwa, utakuta huko mtaroni. Focus inakupa kasi. Kama umewahi kupanda gari lolote na mtu anaendesha gari, kadiri anavyoongeza mwendo ndivyo mazungumzo yanavyopungua. Na akiwa ana overtake analipita gari lingine. Mimi sijawahi kumuona dereva ana overtake anaongea. Labda wapo humu ndani, lakini mimi sijawahi kumuona. Mko mnasafiri mnaenda mkoani mbali, alafu ana overtake. Akianza tu overtake mazungumzo yanaisha. Atatulia, akimaliza akirudi, tulishia wapi pale, ndo anaendelea. Kwa nini? Unapokuwa kwenye kasi unahitaji focus. Kwa hiyo focus inakupa speed. Huwezi ukawa unakimbia kwenye mashindano unataka kumsalimia kila mtu. Tunapita ukimwona anko wako yuko jukwani, hey, anko, leo nashinda leo, umeshashindwa. Huwezi ukasalimia kila mtu. Unafanya nini? Una focus. Hata mtu akiwa anakutania, mwangalie mfupi huyo, meno makubwa, hauwezi kumjibu. Sasa utasimama, wewe utaona, nitakujia, umeshashindwa. Lazima ufocus kwenye kitu unachofanya nini? Unachokifanyia kazi. Huwezi kuendesha gari unasalimia kila mtu barabarani. Utaweza? Kuna watu ukiwapakia kwenye gari wasumbufu sana. Mkipita kila kitu anagonga. Angalia, angalia. Wewe sio dereva, angalia. Mimi dereva lazima niangalie mbele. La sivyo utapata ajali. Usipoangalia naona kama hujamsikiliza. Angalia yule, angalia yule. Hauwezi kuangalia kila mahali. Focus inakupa nini? Kasi. Sema kasi. Sema tena kasi. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo umeshikilia kitu kimoja kwa muda mrefu, kinakupa nini? Kasi. Unataka kupata matokeo ya kasi kwenye jambo unalofanya, kuwa mtu mwenye focus. Sema namba 2, unapokuwa na focus inakusaidia kujenga jina.
Kwa Kiingereza wanaita brand. Ushasikia brand? Inakujengea jina. Sasa watu siku hizi wa ajabu sana. Wakizungumza brand wanazungumza kuvaa. Utasikia watu, natunza brand yangu, lazima nivae vizuri. Kuvaa ni sehemu ndogo sana ya brand. Kwani matapeli si wanavaaga vizuri? Na wanatapeli watu. Sasa mimi natunza brand yangu. Brand ni nini? Brand ni kile ambacho jina lako inawakilisha. Tukitaja jina lako, huwa unawakilisha nini? Kile ambacho wewe unawakilisha. Kile ambacho kinakufanya utambulike, ndio tunakiita brand. Kile ambacho watu wanakutafuta kwacho ndicho tunaita brand. Watu wanapotafuta nini, wanakuwaza wewe, ndio tunaita brand. Brand sio kupendeza, kunyoa mitindo ya kisasa, kuvaa nguo za kisasa, hiyo sio brand. Brand ni kile unachokiwakilisha. Tunapokihitaji tunakumbuka jina lako. Sasa unapofocus ndio watu wanakujua wewe ni mtu unayewakilisha jambo gani. Wakitaka kitu gani wakufuate wewe, hiyo ndio tunaita focus. Unapofocus kwenye jambo moja, brand yako inajengwa kwenye hilo. Ndio maana naambia tukitumia mitandao ya kijamii kuwa strategic, uwe wa mikakati. Si unajua siku hizi hata ukiapply kazi, watu wanaenda kwenye mtandao wako wa kijamii, wanaenda kuangalia. Kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, wanaenda kuangalia unaposti nini kule. Kuna baadhi yenu mko hapo waga na angalia angalia. Kuta mtu kaposti tu jiko la mkaa linachemka maharage. Hamna kitu chochote ameandika pale, ameposti tu. Unachosema status, watu wanawekaga sana status. Status hata hazieleweki. Na mtu anafikiri tu ni kawaida tu. Hiyo ndo brand tunayozungumzia. Mtu anapokuwaza wewe anatakiwa aweze kitu fulani. Kama sio comedian, sio mtu wa vichekesho, acha kupost vitu vya vichekesho. Posti eneo lako ili watu wakujue wewe unashughulikaga na nini. Hakuna mtu anaweza kuniuliza mimi anataka mkaa nitafute. Hakuna. Hakuna mtu anaweza kuniuliza mimi mkaa. Eti mkaa unauzaga wapi bwana, nataka ushauri. Hakuna anayeweza kuniuliza hilo swali. Sio eneo langu. Nitaulizwa yale ambayo yananihusu. Kwa nini? Kwa sababu ya brand. Sema brand. Sasa wewe si brand yako ni nini? Wewe unajulikana kwa jambo gani? Brand huwa inachukua muda kuijenga. Jina lako linachukua muda kulijenga. Na jina lako ndio linalofanya watu wakuamini. Jina unalolijenga ndio linafanya watu wakuamini, na watu wakikuamini wanakuwa tayari kukupa pesa. Ndio maana kuna watu wanatumia majina ya watu. Anasema fulani amenituma. Au anamwambia mtu nenda kamwone mtu fulani, mwambie nimekutuma kwake. Jambo la tatu, nini kinafanya? Inapunguza majuto. Unapowekeza nguvu zako sehemu moja, inakupunguzia majuto. Na sehemu moja kule Australia alifanya utafiti wa watu wanaokaribia kufa kwa miaka 25. Alikuwa anauliza swali, kama ungepewa fursa ya kuishi tena, ungeishije maisha yako? Alifanya kwa miaka 25 na ameandika kitabu kinaitwa Majuto Matano ya Watu Wanaokufa, Five Regrets of the Dying. Watu wanajutia nini wanapokufa? Kimojawapo wanachojutia ni kwamba walisema natamani ningekuwa serious kujenga jina langu kwenye eneo moja. Wanatamani, lakini muda umeisha. Mtu mmoja anaitwa Mark Twain alisema miaka 20 baada ya sasa hivi utajutia zaidi kwa mambo ambayo hukufanya kuliko mambo ambayo uliyafanya. Kuwekeza nguvu zako eneo moja linakuzuia kuwa mtu wa majuto. Unajua kuna watu sio wazee lakini wanatoa usia, utafikiri ni wazee. Kuna watu wengine umri wetu tu. Unasema mbona huyu ni age mate kabisa tunalingana. Lakini ukikaa naye anaongea kama mtu mzima. Kila saa mahusia usia tu. Bwana, tumia muda wako vizuri bwana. Unajua mimi nilichezea sana siku zangu. Nilichezea. Sasa ulichezea mbona umri tunafanana? Kwa sababu ya kutojua unataka nini kwenye maisha. Tafuta eneo moja, wekeza nguvu zako hapo ili usiwe mtu wa kujutia. Kuna watu mwaka 2021 wameshaujutia tayari. Hakuna walichofanya. Kwa sababu walikuwa wanafikiri corona ikiwepo dunia imesimama. Kumbe dunia inaendelea mbele na maisha yanaendelea. Kuna watu wanafundishwa leo mambo ya uwekezaji na fedha, hawatafanya. Wapo hapo, hawatafanya.
Miaka 10 ijayo kuna mtu atatoa ushuhuda namna alivyofanikiwa, amekuwa mtu mkubwa, ndo anaanza kujuta, anasema na mimi natamani ningeanza mwaka 2021. Maadui wanaosababisha focus ipotee. Maadui, focus breakers. Maadui wanakuondoa kwenye focus yako, au vitu vinavyokuondoa kwenye focus yako. Cha kwanza, kuambatana na watu wasio sahihi. Wrong association. Kuambatana na watu wasio sahihi. Kuna watu ukiambatana nao utapotea tu. Watakutoa kwenye kitu unachopaswa kukifanya. Watakuondoa kwenye jambo ambalo unapaswa kulifanya. Kwa lazima uwe makini unamchagua nani wa kuambatana nao. Na hapa kwenye watu kuna aina tatu za watu ambao siku zote wataharibu focus yako. Aina ya kwanza ni wale watakaokufanya utumikie maono yao na usahau maono yako. Watakufanya utumikie maono yao na usahau maono yako. Kuna kitu Mungu amekupa kukifanya. Kuna wazo Mungu amekupatia ulifanye. Sasa kuna watu wakija kwenye maisha yako wanakufanya uanze kuwatumikia maono yao na usahau kabisa maono ambayo wewe unayo kwenye maisha yako. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana ukikutana mtu ambaye anakufanya ufanye vya kwake, usahau vya kwako siku zote, maana huyo mtu anakuondoa kwenye focus. Aina ya pili ya watu ambao wanakuondoa kwenye focus ni wale ambao watakuambia ufanye vitu vizuri lakini sio sahihi kwako. Watakuambia ufanye vitu vilivyo vizuri lakini sio sahihi kwako. Sio kila kitu kizuri ni kwa ajili yako. Hutakiwi kufanya vitu vizuri tu, unatakiwa kufanya vitu vizuri ambavyo ni sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo sio kila kitu kizuri kinapokuja nje yako unasema hiki ni kizuri na mimi nikifanya. Je, ni sahihi? Usahihi utaujuaje? Unaangalia wewe una focus wapi kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi mtu leo akija kuniambia twende tukalime matikiti, hata aniambia analipa bilioni, hata ona hela yangu huko. Sio sehemu yangu huko. Kwa sababu kuna mahali nimeamua kufocus. Aina ya tatu ni wale ambao watakushawishi uwafuatishe wao. Ni wale watakaokushawishi uwafuatishe wao, uishi kama wao, ufanye kama wao. Tunaita imitation. Uwafuatishe wao. Adui wa pili anayeondoa focus kwenye maisha ya watu ni kushindwa kufanya maamuzi. Kushindwa kufanya maamuzi. Watu wengi wameshindwa kuendelea mbele kwa kasi kwa sababu wameshindwa kufanya maamuzi. Na wengine mko hapa leo. Mtu anaogopa kufanya maamuzi kwa sababu ya anaogopa kupoteza. Kumbuka kuna aina ya maamuzi, kuna vitu kwenye maisha huwezi ukavipata mpaka umepoteza vitu vingine. Na ukiwa mtu wa kuogopa hautaweza kuwa na focus. Ni kama mtu ambaye anataka kujiajiri na ameajiriwa, huwezi ukapata vyote kwa wakati mmoja. Kuna wakati lazima uchague kimoja. Kwa kuna watu wanaogopa kufanya maamuzi. Anajua anachokitaka lakini hawezi kufanya maamuzi. Kuna watu wanaogopa maamuzi kwa sababu ya aibu. Sasa nikifanya haya maamuzi watanionaje? Kuna mwingine maamuzi mengine yana maumivu ndani yake, yana pain. Unatakiwa uyafanye. Lakini mtu anaahirisha tu. Tangu miaka 3 iliyopita, sasa mwakani. Mwaka unaisha. Miaka haikusubiri. Ukiwa mtu wa namna hiyo, maana yake wewe hauna focus, utapoteza kuzingatia kitu kimoja kwenye maisha yako. Maombi yako ya kazi yako cancel tayari, yameondoka. Chagua unachotaka kukifanya na komaa nacho, uone kama Mungu atafanya. Anasema mtu mwenye nia mbili hatapata kitu. Hata funge, aombe, ukiwa na nia mbili hutapata chochote kwenye maisha. Shetani hapo hahusiki. Shetani amekaa pembeni kabisa. Alafu kufanya maamuzi watu wanafikiri ni rahisi. Ukitaka kujijua ngumu kufanya maamuzi. Kuna watu wengi hapa mkiambiwa mchague soda hamjui soda ya kunywa. Mkikaribishwa nyumbani kwa watu mko, unakunywa soda gani? Mnajibu nini? Yoyote. Simple hapa. Mnajibu yoyote. Maana hata soda tu hujui maisha yako.
Kwa hiyo kuna watu hawajui kabisa wanachokitafuta kwenye maisha, hawajui. Ukitaka Waafrika wapoteze muda wakienda restaurant, wape menu ile ya kusoma, ndio utajua. Kwa sababu shughuli ya kwanza inakuwa kuangalia bei. Hawaangalii chakula, wanaangalia kwanza nini? Bei. Lakini kuchagua chakula inakuwa muda mrefu, kwa sababu watu wengi hawajui wanachokitaka, hawajui. Sasa na wewe kama hujui unachokitaka, unamzuia Mungu kufanya kitu kwenye maisha yako. Muulize jirani yako, unajua unachokitaka? Hajakusikia. Muulize tena, unajua unachokitaka? Kama unajua unachokitaka, maana yake unakuwa straight. Unajua unachokitaka, unakisema, unawekeza, unakifuatilia, kwa sababu unajua unachokitaka. Ukijua unachokitaka, maana yake utakuwa na ujasiri wa kukisema. Usipofanya hivyo, kila siku utakuwa unaanza upya kwenye maisha yako, na kila siku utakuwa unarudi nyuma. Ndio maana ukiongea kwa kitu unachokitaka, sema kwa sauti, fanya kwa bidii, kila mtu ajue kwamba hicho ndio unachokitaka. Ushawahi kupanda daladala? Unataka kupanda daladala, alafu nauli haitoshi. Nauli haifanyi nini? Alafu unamwambia konda, samahani, nimepungukiwa shilingi 100. Ongea naye vizuri kabla hujapanda. Ongea naye, jua unachokitaka vizuri, muulize umenielewa? Usipofanya hivyo, unajua kitakachotokea. Kwa sababu ukipanda naye daladala, akianza kukusanya nauli, akifika kwako ukimpa na kuangalia jicho fulani, nauli haitoshi. Anasema hapana. Tena unaongea kwa hekima sasa. Ah bwana, wewe si nilikwambia pale chini. Mimi, afu ndo anaongea kwa sauti. Acha mambo yako wewe. Kama una hela si ungeniambia, daladala nzima wanasikia. Anauliza, jamani huyu aliniambia, huyu aliniambia huyu. Weka clear terms zako. Namba 3. Nini kinazuia watu kufanikiwa na kushindwa kuweka nguvu zao mahali pamoja? Ni kujilinganisha na kushindana na wengine. Comparison and competition. Kujilinganisha na kushindana. Huwezi kuwa mtu mwenye focus kwenye maisha yako kama kila wakati unajilinganisha na wengine. Mtu mmoja alisema, wanaoshinda wanajikita kutafuta ushindi, wanaoshindwa wanajikita kuangalia wanaoshinda. Yaani wanaoshindwa kwenye maisha kazi yao ni kuangalia wanaoshinda. Wanaoshinda kazi yao ni kufuatilia namna gani washinde. Ndivyo maisha yalivyo. Wewe ukijiona unapenda sana kufuatilia maisha ya watu, unajua kwenye kundi la watu ambao wanashindwa. Kwa sababu kwenye dunia hii kuna watu wanaozalisha content. Vile vitu vinatokea kwenye habari, kwenye social media, mitandao ya kijamii. Kuna watu wanaozalisha kile, alafu kuna watu wanaoangalia na kusoma. Sasa ukijikuta wewe kazi yako ni kuangalia tu na kusoma, uko kwenye kundi la wanaoshindwa. Unanielewa au unielewi? Ndio ilivyo, ndio dunia ilivyo. Ndio maana hata kwenye mpira wa miguu wanaocheza ni wachache, washangiliaji wengi. Ukienda uwanja wa Taifa pale wanakaa watu 60,000. Wanaoingia uwanjani 10 na 20 na ngapi? 22. Unapochagua kitu kwenye maisha yako, moja kitu cha kuepuka sana ni kujilinganisha na watu wengine. Huwa naambia watoto wangu, hasa Joyce, sijawahi kumwambia wa kwanza darasani. Sio kwamba sitaki awe wa kwanza. Sitaki kumpa hiyo pressure. Kwa sababu mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza, kwa mwanafunzi bora wa kitaifa, nimefaulu sana, na wewe uwe kama babako. Ugomvi wangu na yeye ni mmoja tu. Kama ulipata hesabu 60 kwenye temu hii, temu ijayo nataka kuona umeongezeka. Kwa hata ukitoka 60 ukaenda 70 it's okay. Ijayo ongeza tena. Toka 70 nenda wapi? Shindana na wewe mwenyewe wa jana, usishindane na mtu mwingine. Una haja ya kuwa na pressure ya kushindana na watu. Be the best. Ukiwa bora kuliko wengine, utakuwa tu wa kwanza. Kwa hiyo usihangaike, mbona fulani amekuwa wa kwanza? Unamlinganisha. Na ndio watu tunawatesa kwenye maisha.
Sasa fulani amefanya hiki na mimi nifanye. Fulani amefanya hiki. Achana na hiyo kitu. Shindana kuwa bora ulivyokuwa jana. Mwezi uliopita uliweka akiba 50,000. Usiangalie nani ameweka milioni 2 kwa mwezi. Mwezi huu weka 100,000. Mwezi ujao weka 150,000. Shindana na rekodi yako ya jana. Ndivyo ambavyo unapata kuwa bora kwenye unachokifanya. Kwa hiyo usishindane na watu kununua walivyo navyo, kwa sababu hujui wanapata hela wapi. Sema amenunua gari na mimi nanunua. Wewe unajua amepata hela wapi? Anavaa vizuri na mimi nivae. Wewe unajua hela anapata wapi? Usishindane matumizi, wanasema. Shindana namna ya kupata nini? Hela. Kwa hiyo achana na kushindana, weka malengo yako, fuatilia malengo yako, yaweke pale. Fuatilia hayo malengo yako ulionayo. Weka focus hapo. Vitu kama vile uoni huko kwingine, jikite kwenye jambo lako ambalo unataka kulifanya. So, nini kinaondoa mtu kwenye focus? Maadui wanaomuondoa mtu kwenye focus. Kufanya na kuacha. Kufanya na kuacha. Kwa maneno mengine, kukosa mwendelezo. Kufanya na kuacha. Kufanya na kuacha. Kuna watu mko hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo mlianza mwaka huu vimeishia njiani. Kwenye maisha hauwi mtu mkuu kwa kuanzisha vitu vingi. Unakuwa mtu mkuu kwa kumaliza unavyovianzisha. Kwenye maisha hauheshimiki kwa sababu ulianza vitu vingi kuvifanya. Unaheshimika kwa sababu ulivimaliza vile ulivyovianzisha. Kwa moja kitu kinaondoa watu kwenye focus ni kufanya na kuacha. Hem, jaribu kutafakari wewe mwenyewe maisha yako. Tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, umeanzisha vitu vingapi ambavyo vimeisha njiani? Ah, kizuri sana hicho, kizuri sana hicho. Lakini hajakimaliza. Kuna watu wana shida kumaliza, si unafahamu hiyo? Na wengine mko hapa, mna shida kumaliza vitu. Chakula unapakua mwenyewe umalize. Kinabaki kwenye sahani. Kila kitu umalize. Ulianzisha miradi inaishia njiani. Ukianzisha biashara inaishia njiani. Ukianza kufanya mazoezi unaishia njiani. Ukiweka akiba inaishia njiani. Kwenye mfungo tukifunga unaishia njiani. Hakuna kitu ambacho umewahi kukifikisha mwisho. Ukifanya hivyo inageuka inakuwa ni tabia. Unakuwa ni mtu ambaye huwezi kumaliza mambo. Na hakuna mtu wa namna hiyo ambaye anafika mbali kwenye maisha. Sasa ukiwa namna hiyo, unaweza ukawa una fursa, una rasilimali, una kila kitu, lakini huwezi kufanikiwa. Kwa sababu haufanikiwi kwa kufanya jambo moja kubwa mara moja. Unafanikiwa kwa kufanya jambo hata kama ni kidogo kwa muda mrefu. Wale wanaofanya mazoezi wanaelewa kwamba huwezi eti kuimarisha afya yako siku moja kwa kukimbia kilomita 20 au kilomita 10. Alafu unakaa mpaka unasubiri tena miezi mitatu ndio unakimbia. Ni bora unakimbia kilomita 2 kila siku. Itakusaidia. Umeshakuona watu wa diet? Si wengine mpo ndani. Mimi mwaka huu kwenye swala la ulaji kwa kweli nataka kuwa makini sana. Alafu wana siku yao moja wanaitaga cheat day. Unafahamu hiyo siku? Yaani hiyo siku anaacha kuzingatia zile kanuni, anajifurahisha kidogo. Ndio anafanyaga hivyo, inaitwa hivyo kabisa cheat day. Leo it is cheat day. Tena unaongea kwa madaa kweli. Umekwisha. Hamna kitu kama hicho. Consistency. Kama umeamua kufanya, amua kufanya. Sio siku alarm, mimi naamkaga saa 11. Alarm ikiita, Roho Bwana anakuongoza, si Roho Bwana, si nani? Unaenda unabonyeza, unatulia. Unasema nitarudia tena kesho, umekwisha. Consistency, kufanya kitu kwa muendelezo. Kuna watu mtakuwa mmeanza kuweka akiba mwezi huu, usiache. Huwa naambia watu ni bora uweke hata 10,000. Kama ulikuwa umesema nitaweka 100,000, ukashindwa kuweka 100,000, usishindwe kuweka hata kidogo, weka hata shilingi 2,000. Lakini wewe umefanya nini? Umefanya.